Na mtazamaji ambao unanitazama sasa hivi, tuko maeneo ya Kawe hapa tukihakikisha kwamba kampeni yetu ya buku 5 tu inatosha inaendelea kushika nafasi na Watanzania wote wanaifahamu kwa ajili ya kuendelea kunufaika na masuala mbalimbali. Hao nawaona hapa ni warembo kutokea Jatu PLC wakiwa wanafurahia kampeni yao hii ambao wao wanaiendesha, wakiwa wanaendelea na shangwe lao kama hilo. Sasa basi hapa tupo leo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu anaifahamu hiyo buku 5 na inatoshaje. Nimkamate mmoja hapo. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima, bye.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Jillian.
Ala, mbona una furaha sana? Kitu gani ambacho kinakufurahisha?
Nina furaha sana kwa sababu kampuni ya Jatu inauza hisa zake sasa hivi kwa shilingi 5,000 na ni fursa ya kila Mtanzania kuweza kununua hisa ili aweze kumiliki kampuni ya Jatu kwa buku 5 tu. Kwa hiyo tunahamasisha pia wananchi na pia vile vile katika eneo la Kawe waweze kununua hisa za buku 5 ili waweze kuwa wamiliki mojawapo wa kampuni ya Jatu, kwa sababu akiwa mmiliki wa kampuni ya Jatu anaweza akalima na Jatu bila stress. Vile vile buku 5 yake ile inaweza kumsaidia baadaye akapata dhamana hata akaenda kuomba mkopo benki.
Una lipi la kuwaambia Watanzania ambao wanakutazama kwa sasa hivi?
Labda cha kuwakaribisha tuwaje kununua hisa za Jatu ili wapate kufaidika
Lingine? Kwa mfano, mtu akiwa na shilingi 12,000 anaweza kumiliki hisa au mnaenda kwa makumi kumi?
tena kwa makumi kumi.
Kwa mfano.
Kwa mfano hisa 10 unazipata kwa shilingi 5,000 kwa sababu hisa moja ni 500. Ila kiwango cha chini cha kununua hisa ni kuanzia hisa 10 ambazo ni hisa za 5,000. Kwa hiyo mtu akishakuwa na buku 5 tu ana uwezo wa kumiliki hisa za kampuni ya Jatu na akawa mmoja wa wamiliki wa kampuni ya Jatu.
Ala. Basi hao ni watu ambao wako wanaendelea kufanya kampeni ya hii buku 5 tu inatosha, ambao wanatokea ndani ya Jatu PLC, na kama unavyoona shangwe limeenea kweli kweli. Buku 5
Inatosha.
Buku 5 inatosha. Naam, mtazamaji ambao unanitazama sasa hivi, langu jina ni Shamsa binti Hussein, na usiondoke, kaa hapo hapo, maana mazuri yanakuja mbele na utapata kufahamu masuala mengine mengi, kwa sababu tumeanza na Kawe, basi tupo tayari kabisa kuja mpaka huko ambako wewe upo. Kwa sasa hivi tupate mapumziko mafupi, tukirejea basi tutapata kufahamu masuala mbalimbali na tutaweza kuzungumza na wananchi kadha wa kadhalika.
Kwanza kabisa ningependa kuwafahamisha kuhusiana na hisa. Hisa ni nini? Hisa ni umiliki. Sawa, kama ulivyo umiliki mwingine wowote ule, kama ulivyokuwa na kiwanja, unapokuwa na gari, unapokuwa na kitu chochote kile ambacho unafikiri kwamba ni cha kwako. Unapochukua hisa za kampuni fulani, ile inamaanisha kwamba na wewe pia ni mmoja wapo wa kampuni ile. Sasa unaposikia buku 5 tu inatosha. Unaposikia buku 5 inatosha. Kwa shilingi 500 unajipatia hisa moja. Kwa shilingi 5,000 unajipatia hisa 10 na unakuwa ni mmoja kati ya wale watu ambao wananufaika na hisa kutokea Jatu PLC. Si ndio? Sisi Jatu PLC tunajihusisha na masuala ya kilimo, viwanda, mikopo, masoko pamoja na hisa. Hapa mimi ningependa kuwapa faida kadha kadhalika ambazo zinapatikana katika hisa hizi za Jatu. Kwanza, ukimiliki hisa yako kutokea Jatu PLC, ile hisa inakupa udhamini wewe kama unapata tatizo lolote lile. Najua kina mama mnanisikia na mnanifahamu kwa uzuri kwamba kule kwenye vikoba hisa hizi ni vitu vya kawaida sana, si ndio? Ukiwa na hisa ya Jatu PLC inakuwezesha wewe katika kila mwisho wa mwaka kupata gawio la ile hisa yako ambayo umeiwekeza ndani ya Jatu PLC. Lakini ukiachana na hilo, pia hisa yako ile ambayo unayo inaweza kukupa dhamana kama umepata tatizo lolote na unahitaji mkopo kutoka katika benki yoyote ile, ukaweza kupata ule mkopo ambao unauhitajia. Kwa mfano, umepata tatizo, umepata ajali, ukijiangalia katika mifuko yako wewe ni kitu nitaanzia wapi?
Kwa mfano mpata ajali boda boda kwa mfano apechi.
Ukienda kumwomba jirani ndo wale wale.
Yaani ukimwomba jirani yako lazima akusimange alikuja asubuhi asubuhi, mimi hata mswaki sijapiga, ananiazima hela mimi, kwani nilimwambiaje mjini hivyo?
Sasa hiyo haina tabu tena. Jatu PLC tumeamua kulirahisisha hilo kwa wananchi wetu. Unapokuwa na hisa zile, kwamba ukipata tu kile cheti cha hisa kutoka Jatu PLC unaweza kwenda kwenye benki yoyote ile na ukaombea mkopo. Sawa eh? Mwanisikia hapo kwa uzuri?
Yaani hapo umesemaje?
Ukiwa na cheti kile cha hisa,
Una cheti kile ushanunua sasa hisa zako, kwa mfano zile za 5,000, zile hisa 10 kwa mfano.
ndio kile cheti ambacho unacho unaweza kwenda katika benki yoyote ile
Ehe, alafu Benki yoyote ile, NMB, DCB pia yoyote ile, sawa.
Kwa mfano NMB, DCB na benki nyingine yoyote ile. Unaenda tu pale na cheti chako, bwana, mimi ni mmiliki wa hisa kutoka katika kampuni ya Jatu PLC. Moja kwa moja wanakupa mkopo ambao wewe unauhitajia kwa ajili ya kutatua lile tatizo ambalo unalo, si ndio?
Wow.
Lakini ukiachana na hivyo pia, kwa hisa hizi ambazo tunaziingiza sokoni mara baada ya tarehe 14 mwezi huu unaofuata, zikiingia sokoni, kama leo umenunua hisa zako za 500 au umenunua hisa zako kwa makutano hii ambayo leo tunayo hapa ndani, ikija kupanda katika soko la hisa la DSE, ile hisa ambayo umeinunua 500 katika soko la DSE kule ikapanda mpaka shilingi 3,500, ile hisa yako unaweza kuiuza.
Unaweza kuiuza.
Unaiuza.
Kwa mfano inakuwa inauzwa kwa mfano shilingi 500.
Yaani kwa mfano wewe umenunua hisa 500. 500 yako umeweka pale, umenunua hisa moja.
Jero.
Mara DSE kule hisa zimepanda, hisa moja inauzwa shilingi 3,500. Sawa.
Ndio.
Ukiangalia wewe leo tuko hapa, alafu fursa ndo kama hii kidogo uliona kama vile bwana inanifaa mimi, ngoja niichukue.
Ngoja niichukue kwa mfano.
Uko hapo.
Niko hapo.
Siku hiyo ambao wanauza hisa ndio 3,500, wewe ukasema bwana mimi nauza hisa zangu zote 10, kwa hiyo 3,500.
10.
Ukiangalia wewe siku ya kwanza ulinunua kwa 500.
Yaani maana pale nilitoa 5,000. Sawa, sasa pale kwa ile hisa moja ambayo nilinunua shilingi 500, ile hisa yangu moja naenda kuiuza shilingi 3,500.
Ndio. 500.
Kwa hiyo huku nakuwa na faida ya shilingi 3,000.
3,000.
Ah, wewe.
Mambo ya hisa hayo bwana. Jamani tuwekeze.
Bwana, hiyo mimi nimeipenda.
Sawa? Umeipenda hiyo?
Nimeipenda. Na wanangu wakawe najua kwa sababu wanangu wakawe wengi wananifahamu.
Ndio.
Na sijawahi kuwadanganya.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Naam.
Na nina uhakika kwamba wao ni wajasiriamali ambao wamechoka hizi biashara ya kukopeshana kopeshana mtaani.
Ni kweli.
Unajua kule mtaani kwetu tukikopa sisi zetu, nikimfuata Mama Saidi pale kawaida yake anakopesha. Akikopesha 10,000 basi ujue unarudisha 15,000. Akikopesha 20 basi ujue unarudisha 30,000. Hivyo unielewa?
Ndio.
Sasa kuhusu mambo ya riba pale, riba.
Ala, sasa tupo hapo katika masuala ya riba. Ukiwa na hisa za Jatu PLC, katika kampuni tunajihusisha na masuala ya kilimo, si ndio? Kama una hisa zako na cheti chako kile cha hisa, moja kwa moja ukija katika kampuni hii ya Jatu PLC unaweza kupata mkopo wa kilimo bila riba yoyote, kwamba Jatu PLC watakusimamia katika kilimo, viwanda, masoko. Wewe mwenyewe tu utataka kusema bwana, mimi nataka kulima zao fulani kutoka ndani ya Jatu PLC. Kwa hiyo hilo ni fursa. Siku zote na fursa huwaga hanyimwi mtu yoyote. Ukisikia fursa, kama unaweza kuitumia fursa basi itumie, kwa sababu haina limit yoyote kuitumia fursa. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo tumewaletea wananchi wa Kawe hapa, na hilo ni vizuri sana mkalifahamu.
Asante sana.
Lakini pia ukiona reflector yoyote imeandikwa buku 5 tu inatosha. Una swali lolote katika haya ambayo mimi nimeyazungumza machache kuhusiana na Jatu PLC, unaweza ukamuita kumwambia bwana, mimi nahitaji kujua zaidi ya hapo nilipomsikiliza huyo mdada, na atakujuza pia.
Asante sana. Asante sana. Jamani, tumeelewana. Kwa wale ambao mna vipeperushi, sawa. Kwa mfano na swali moja dogo sana.
Ndio.
Mimi sasa nyinyi mkaondoka.
Tukaondoka.
Alafu mimi ile buku 5 leo nikawa sina.
Una
Nikashindwa kujiunga hapa.
yani hauna keshi, hauna katika simu.
Yaani sina, yani kwenye simu sina, alafu hiyo hata keshi yenyewe sina. Kwa leo, yani kwa mfano sasa.
Bwana utani huo.
Si kwa mfano, kwa mfano.
Mfano.
Vitu vinaendaga kwa mfano. Sasa kwa mfano ndio sina.
Ndio.
Sawa, alafu nyinyi mmeshaondoka.
Ndio.
Mimi najiungaje sasa?
Ala, kwa mfano ndio hivyo tena hauna. Mfano tu lakini ndio hauna.
Kwa mfano lakini. Sina.
Kama hapo katika mfuko wako hauna 5,000 au katika laini ya simu yako hauna 5,000, moja kwa moja unaweza kuelekea katika benki yoyote ya NMB.
Ndio. NMB Bank.
NMB Bank.
Sasa pale mimi kadi ya benki sina.
Kwetu sisi hatuna masuala ya kadi ya benki, mara sijui barua ya mwenyekiti, sijui tia saini ya mumeo, hatuna.
We
Kwa hiyo tu wewe ukifika pale unaambia jamani, mimi nahitaji cheti cha hisa.
basi.
Basi watakupa cheti, utajaza hisa zile ambazo wewe unazihitajia, mambo yanaenda swadakta kabisa.
Bwana Claim
Lakini pia unaweza kwenda pale katika benki ya DCB pia ukaomba wakupe kile cheti cha hisa kutokea Jatu PLC, watakupa, utajaza, mambo yataenda shwari na mororo kabisa.
DCB.
Sisi kwetu tumekuambia bwana, Jatu jenga afya, tokomeza umasikini.
Sasa mimi sasa ndo kwa mfano umri sasa ushaenda. Ndo karibia mwenyewe ananiita.
Ukiangalia kidogo nani
Alafu sasa kule hisa zangu zipo za kutosha. Na Sifanyaje sasa watoto wangu?
Unaweza kurithisha.
Wanangu wanalisi.
Unarithisha.
Wewe.
Unamrithisha mtoto kama mtoto kumrithisha mtoto. Unaweza kumrithisha mamio, unaweza kumrithisha babio, unaweza
Mamio. Dadio. Nimeipenda hiyo. Bwana, hiyo ndo maana yake.
Kwa hiyo unaweza kumrithisha yeyote yule ambaye unaona kwamba inamfaa yeye kuendeleza.
Nimekuelewa vizuri.
Lakini pia unaweza kumnunulia mtoto wako wewe mwenyewe, familia yako nzima, kama wapo ndani ama wako nje ya mji. Yaani hata kama wako mbele huko mambele, nazungumzia na USA huko ma California, kwenye yo nyingi sana zile.
Wapi huko? Kule kwetu Tanga kule, Mtwara kule, Masasi pale na nini, na Njilinji kwa mfano.
Mchana napo ni nje.
Nje. Ukitoka kwani nje inaanzia wapi? Si inaanzia kuanzia chumbani kutoka mlangoni. Ndio nje hapo.
Asante.
Naomba nipigieni makofi tafadhali. Asante sana. Asante. Sasa nawapeni burudani moja alafu ninakuja kuuliza swali moja.
Nafurahia zaidi ile fursa kwamba unapopata tatizo, sawa, kwamba kuliko uende kwa jirani ukakope au kanini, kwa sababu umeshajiunga na hawa wanaitwa PLC, Jatu PLC, kwamba unayo fursa ya kwenda benki yoyote na cheti chako kuambia kwamba mimi ni mwanachama wa Jatu, nahitaji kukopa kwa ajili ya kujiendeleza.
Jatu PLC.
Ndicho kitu ambacho kwangu mimi nimekifurahia binafsi. Kwa hiyo naona hii ni kama ni msaada na ni ukombozi kwa sisi watu wa chini. Yes.
Na mambo vipi?
Safi za kwako.
Salamu, naitwa nani?
Naitwa Rachel Tesha, ni afisa masoko kampuni ya Jatu. Kampeni yetu ya Buku 5 Inatosha ni kwamba inampa fursa kila mwananchi au Mtanzania yeyote anaweza kumiliki kampuni hii kwa shilingi 5,000 tu, ambaye anaweza kununua hisa kuanzia hisa 10, ambayo hisa moja ni shilingi 500, ambayo 500 yake hiyo kwa kumiliki hisa 10, kwa hiyo ni buku 5. Tunamwambia buku 5 inatosha kuwa yeye ni miongoni mwa wamiliki wa hiyo kampuni.
Katika faida ambazo atazipata katika ununuzi huo wa hisa za hiyo buku 5 tu inatosha, ni vitu gani hasa ambavyo anaweza kuvipata ndani ya hisa hizo ambazo atakuwa amenunua?
Kwanza anaweza kushiriki katika miradi mbalimbali hasa ya kilimo ambayo inafanywa na kampuni yetu ya Jatu. Vile vile anaweza kupata gawio la faida la kila mwisho wa mwaka baada ya kampuni kufanya biashara mwisho, yani kufanya kazi kwa mwaka mzima, yeye pia anaweza kuwa miongoni mwa watu watakaopata faida hiyo.
Kwa mkazi huyo wa Kawe ambaye mpaka sasa hivi bado hajafika hapa, una lipi la kumzungumza naye ama lipi la kumwambia?
Yani popote alipo na yani kama anaelekea Kawe au yuko maeneo ya karibu na Kawe, njiani, barabarani, popote anaposikia buku 5 inatosha na kuona gari letu la buku 5 inatosha, yani asimamishe, yani kwa nguvu zote, yani ndo tupo hivyo, yani tunajaa kwa buku 5.
Kwa yule ambaye anatazama sasa hivi na hayupo kabisa hapa ndani ya Dar es Salaam, anawezaje kupata hizo hisa ambazo mnaziuza nyie?
Kufika tawi lolote la NMB na DCB kwenye benki zote anaweza kujipatia hisa zetu za kampuni ya Jatu, na pia vile vile kupitia website yetu ya Jatu at www.jatu.kilimo.com anaweza kujaza form pale na kulipia na kuweza kupata hisa zake.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Huyo ni afisa masoko kutokea Jatu PLC akitueleza kwanza buku 5 ni nini. Nafikiri utakuwa umejifunza na kufahamu nini sana ambacho wao wenyewe Jatu PLC wameamua kuwaletea Watanzania wote ambao wapo ndani ya Tanzania hii. Hakuna hata mmoja ambaye anahitajika kuiacha hii fursa, kwa sababu wenyewe wanasema Jatu jenga afya, tokomeza umasikini. Langu jina Shamsa binti Hussein.